Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu, si ni wale tu wa maandamano wa kawaida. So mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano, kwa sababu tumewazoea. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ile mpango tuko nayo ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, ya kusaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, mpango yetu ya housing na agroprocessing na kutafuta soko ya mazao yetu ili tuwe na ajira na tuwe na biashara, ajenda yetu ya affordable credit, kila mtu awe na uwezo wa kukopa pesa kwa riba ya chini. Hiyo mpango tutaiendeleza, kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano, kwa sababu hawa watu tunawajua kwamba hawataki uchumi wa Kenya iendelee, kwa sababu wamezoea kuweka watu kwenye umaskini ndio waweze kuwatawala, ndio waweze kufanya yale mambo yanafanya. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya wote tuungane, tujiokoe kutoka hawa wabeberu wa kisasa. Tunaelewana jameni? Unajua hawa majamaa wameona Hustler Fund ndio hiyo, fertilizer imeanza, mpango ya housing imeanza. Sasa wameona hii Kenya itabadilika na ile mambo wamezoea itakwama. Lakini nataka niwaambie mwaka huu, safari hii mtajua hamjui, si ndio? Si tuliwaambia mapema? Si tuliwaambia wakati wa uchaguzi? So wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward and you will not hold us back. Tumekubaliana jameni? So tunawaambia waendelee na mambo yao, sisi tutajipanga na tunajua vile tutafanya. Sawa sawa. Maaskofu na ndugu zetu wa Embu, mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa kutuombea na tena kwa kutuunga mkono. Mjue ya kwamba tunawapenda na vile mmesema tutarudi hapa Embu kwa sherehe ya mwaka ujao. Thank you very much and God bless you. Mungu awabariki sana.